In place.
Watu walikuwa kwa nafasi yao.
If you would have came on time
Kama wote tungekuja kwa nafasi kwa nyumba ya Mungu,
to the house of God, we wouldn't have lost that soul.
hatungepoteza hiyo nafsi.
Amen.
Amen.
I just want that to sink in for a minute.
Nataka tusikize kwa
If you were here, because he, in other words, she understood that he carried an anointing.
kama ungekuwa hapo. Kwa njia nyingine alielewa kwamba alibeba upako,
And so every time you're not in place,
kwamba kila wakati ambapo hauko kwa nafasi,
the anointing that God has assigned to his house
upako ambao Mungu ameachilia kwa nyumba yake
that is operating in your mantle,
inayofanya katika mwito wako, kama hauko kwa nafasi,
when you are not in place, then someone else has to pick that up.
mtu mwingine ataichukua
If they're spiritually strong enough,
kama ako na nguvu ya kiroho, kama wameomba ya kutosha, kama wametawazwa ya kutosha.
if they are prayed up enough, if they are consecrated enough. But most of the time,
Lakini wakati mwingi
no one is.
hakuna mtu
The Lord got me, I'm stopped here for a moment.
kwamba nitaachia hapa kwa.
I'm speaking to leadership.
Nataka kuongea na viongozi.
You have 4 or 5 people that's coming to church,
Uko na watu wanne ama watano wanaokuja kanisani
and most of them are faithful.
na wengi wao ni waimani,
But there's only really two that's really, really faithful. But there's only two that's really, really faithful.
lakini ni wawili tu ambao wana imani.
So, but when all the four is there,
Lakini Mungu anapoona wanne wako pale, unainua sauti,
we lift up a sound, and that sound is powerful.
na hiyo sauti ina nguvu.
And so when visitors come in,
Wakati wageni wanaingia,
that sustains them to stay for the service.
ambapo wanakuja wanasikia sauti, wanaporudi wageni,
When they come back, the visitors, now you only have two.
sasa ulikuwa na wawili,
You've lost two grace gifts that's supposed to be operating in the anointing.
umepoteza wawili. Hiyo ni majukumu inayofanya katika upako wako,
And now your heart has been sunk
na moyo wako umeshuka,
because you already know we lost the soul.
maana tayari unajua umepoteza nafsi.
But God is saying this sickness is not unto death.
Lakini Mungu anasema ugonjwa huu si wa mauti,
Because the lesson with Lazarus is just to let you see that the church is not in place.
kwamba hali ya Lazaro kuonyesha tu kwamba kanisa liko kwa nafasi yake.
And we see that in the book of Ezra.
Na tunaangalia katika kitabu cha Ezra
I believe it's the fourth chapter. The fourth chapter through the eighth chapter.
mlango wa 4 kwa mstari mpaka mlango wa 8.
That when Ezra was coming out of exile,
Wakati Ezra alikuwa anatoka katika utumwa,
he had to fast and pray for instructions from the Lord.
alianza kuombea maelekezo kutoka kwa Mungu.
Because he was in the heat of building the church.
Alikuwa kwa nafasi ya kujenga kanisa
And he knew he had a divine call to build the church.
na alijua ako na mwito wa kujenga kanisa.
But the Bible says that once he built the church,
Lakini Biblia inasema wakati alijenga kanisa
that the intercessors was not in place.
kwamba waombezi hawakuwa kwa nafasi yao.
That there were some key people that was not in place.
Kuna watu ambao wako kwa nafasi yao.
Now he had to fast and pray on that
Alikuwa aombe na kufunga
because it took a spirit of discernment
kwamba kwa wapate roho wa kufahamu kutoka kwa viongozi, kuuliza Mungu ni kama unahukumu nyumba yako
from the leader to ask the Lord, are you judging this house? Or is this just the faithlessness of the people?
ama ni uvivu tu ya watu.
Because if we look in Isaiah chapter, I believe it's chapter 3,
Tunapoangalia Isaya mlango wa 3,
and I don't want you to quote me on that,
na nataka uweze kuangalia kwa makini.
but if we look in the book of Isaiah, we will understand when God judges a church,
Tunapoangalia kitabu cha Isaya, tunaelewa Mungu akihukumu kanisa
he removes people of value.
anatoa watu wa dhamana.
My God, I want to know if you're with me today.
Sijui kama uko nami leo.
I want you to stay right there. Come on and praise the Lord right there.
Nataka tuelewe.
Come on, open your mouths and praise the Lord.
Ai, nifungua kinywa chako usifu Bwana.
Come on, can you do that? Obedience.
Thank you, Jesus.
Glory to God. Come on, I'm not intimidated. I'm trying to give you a scripture because there's a spirit of unbelief in here.
Nataka nawapatia mstari kwa sababu ya roho ya kutoamini,
So if we could just begin to worship the Lord.
kwamba tunahitaji tu kuabudu Mungu, kwamba roho ya kutoamini,
See, when there's a spirit of unbelief, then so when the priest says, praise the Lord, the church is quiet.
wakati kuhani anasifu Mungu, kanisa linanyamaza.
Can we praise the Lord for a moment?
Tunaweza kumsifu Mungu kwa wakati.
Come on, somebody.
Tunaweza
Come on.
Yes, Lord,
tumsifu Mungu
Lead them in prayer for a moment.
kwamba mkaweze kuomba kwa muda, tuongeze kuomba kwa muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuweze kuomba kwamba Mungu akaachilie roho ya imani ya kuamini. Bwana asifiwe sana. Na tukaamini lile neno ambalo mtumishi ako nalo. Unaweza kuinua kinywa, kufungua kinywa chako ukamwambia Bwana, nisaidie kuamini. Nisaidie kuamini siku ya leo, kuamini neno la mtumishi wako, kuamini neno lako. Bwana asifiwe sana.
Yes, Lord, our Father, my God, we thank you.
Amen. Endelea tu kuomba, ambia Mungu atawale katika jina la Yesu, akachukue nafasi ndani ya kanisa lake, achilie uwepo wake na nguvu zake.
Mighty God, our Father, Jesus. Oh, dear Lord, our Father, my God, my God, Jehovah God, the mighty name of
Amen, amen, amen.
Amen.
Jesus, Son of the living God.
It's very important, glory to God. Sometimes we want great men and women of God to come,
Ni ya muhimu sana wanawake wengi kuja,
and we want God to do mighty works.
Yes.
And we want God to do mighty works.
na unataka Mungu afanye kazi yake.
But you must know who you're inviting.
Mambo makuu. Unahitaji kuelewa ni nani umealika.
Come on, somebody. Especially when you're saying leaders.
Sana sana ukiwa kiongozi
You have to be obedient.
unahitaji kuwa mtiifu
Then the message I'm about to give you,
kwa neno ambalo nataka kuwapatia.
you will understand why your churches are sick.
Utaelewa kwa nini kanisa ni gonjwa,
The Spirit of the Lord always demonstrates
kwamba Roho Mungu anaonyesha
and confirms the message before it goes out.
na kuthibitisha neno kabla litoke, na ndio sababu tuko Isaya mlango wa 3.
And that's what he just did. Isaiah chapter 3. When the Lord judges a house,
Mungu anapohukumu kana nyumba,
he takes away 15 people of value.
anatoa watu 15 wa dhamana.
You can find that right there in the Word. Starting from chapter 3, Isaiah 3, 1 and on down. He takes away 15 people of value.
Anatoa watu 15 wa dhamana.
He takes away the prophet.
Anatoa nabii, anatoa mtu wa nguvu,
He takes away the mighty man. He takes away the supporter.
anatoa wale wanaowafadhili, anatoa
He takes away the administrator. He takes away the financial giver.
wale wa kutoa fedha.
So I want you to understand where Ezra is at right now.
Kwa hivyo nataka uelewe kwa nini Ezra ako hapa.
When Ezra is coming out of exile,
Wakati Ezra anatoka katika utumwa,
he must now lead the people in fasting and praying
anahitaji kuongoza watu kwa kuomba na kufunga
for the instructions of the Lord,
kwa maelekezo ya Mungu,
because he does not know
kwa maana hajui
why God is calling him to build the church,
kwa nini Mungu anamuita kujenga kanisa,
but no one is in place.
lakini hakuna mtu ako kwa nafasi.
So he understands the Torah
Anaelewa sheria
and he knows about the prophets.
na anaelewa kuhusu manabii,
So he understands the word of God.
anaelewa neno la Mungu,
He understands that when God is judging his house,
anaelewa kwamba Mungu anapohukumu nyumba yake anatoa watu kwa nyumba.
he takes away from the house. So now he must fast and pray.
Kwa hivyo anahitaji kuomba na kufunga.
Your first ministry as leaders is fasting and praying.
Huduma yako ya kwanza ni kuomba na kufunga.
And when you begin to fast and pray for instruction,
Unapoanza kuomba na kufunga kwa sababu ya maelekezo,
you will be able to discern whether he's taken away from the church,
utaweza kujua kile ambacho amechukua kutoka kwa kanisa, kama ni mkono wa Mungu
if that's the hand of God, or is the church just sick?
ama ni kanisa limekuwa gonjwa.
Are we all together?
Tuko pamoja?
Okay, let's go forward.
Wacha tuendelee.
Okay, so when she says, if you had been here, Lazarus wouldn't have died.
Anaposema kwamba ungekuwa hapa Lazaro angekufa, kama ungekuwa kwa nafasi.
If you had been in place. And we believe
Tunaamini kwa nyumba hii,
that for this house, and the houses, there's many houses in this one room.
na kuna nyumba nyingi katika nyumba hii,
And I believe that if you were under judgment,
na naamini kama ulikuwa chini ya hukumu
and if God was actually taken away, that he would not waste my time to be here.
na Mungu anatoa, kwamba singepoteza muda kuwa hapa.
So therefore, This sickness is not unto death,
kwamba magonjwa haya sio ya mauti, lakini kanisa ni gonjwa.
but the house is sick. John 12:17
Yohana 12 mstari wa 17.
says, the people therefore that was with him, when he called Lazarus out of his grave and raised him from the dead, bear record.
Kwa hivyo watu ambao walikuwa naye walipomwita Lazaro kutoka kaburini na akamwinua kutoka kwa mauti,
Bear record.
wakaweka wakajua.
Let me read that one more time so you can get it.
Wacha nisome mara tena.
The people therefore that was with him when he called Lazarus out of his grave and raised him from the dead, bear record.
Watu hapo waliokuwa naye alipomwita Lazaro kutoka kaburini na akamwinua kutoka mauti, wakaweza kuwa mashahidi.
I prophesy to you right now that when God raised your ministry up, there are going to be those who witness and going to bear record that that was the hand of God upon your life.
Natoa unabii sasa, wakati Mungu anainua huduma yako, kutakuwa na wale watakaoshuhudia na kuweka, na wataona mkono wa Bwana juu ya maisha yako.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
There are four causes of sickness.
Kuna sababu za kusababisha magonjwa nne.
I want you to listen very carefully
Nataka usikize kwa makini,
because I will be leaving soon
maana nitaondoka hivi karibuni kwa miezi 3.
in 3 months. You will be left here dealing with your church.
Utakuwa umebaki hapa uking'ang'ana na kanisa lako.
There are four causes of sickness
Sababu nne za magonjwa ambazo zimeelezwa katika Biblia.
that are outlined in the Bible. And as leaders, it's relevant for us to understand that we should not suddenly
Kama viongozi ni muhimu kuelewa kwamba tusiwe kuweka mikono kwa watu
lay our hands on the people when we do not understand the very cause of their sickness, or we do not know the specific spirit
kama hatuelewi ya sababu ya magonjwa yao, kama hatujui roho inayofanya kazi
that is upon them to make them sick.
ambayo iko juu yao kuwafanya wagonjwa.
This is why when we lay hands on people
That is ndio sababu tunawekea watu mikono
and we don't know the cause of their sickness
na hatujui sababu ya magonjwa yao
or the spirit behind their sickness,
ama roho nyuma ya magonjwa hayo, na baadaye tunakuwa wagonjwa.
suddenly we become sick. Lay your hands suddenly on no man.
Usiweke mkono kwa mtu yeyote,
So a lot of people may be saying
kwamba watu wengi watasema
that, well, we know the cause of sickness and that's sin.
tunajua na sababu ya magonjwa katika hiyo dhambi.
And you're right.
Ndio, uko haki, uko sawa.
But Jesus kind of differed in a way
Lakini Yesu akawa na utofauti kidogo na maoni.
to this opinion. And John 9 and 2 and 3.
Yohana 9:2 na 3.
This is why we must understand the causes of sickness.
Ndio sababu tunahitaji kuelewa sababu za magonjwa.
Let's go forward.
Tuendelee mbele.
The first cause of sickness,
Sababu ya kwanza ya magonjwa
and we know that is the fall of Adam.
ni kwamba ni kuanguka kwa Adam.
Romans 5:12.
Warumi 5:12.
Wherefore, as by one man sin entered into the world,
Kwa hivyo mtu mmoja alitenda dhambi kwa dunia na akakufa kwa dhambi.
and death by sin. And so death passed upon all men,
Kwa hivyo kifo kikafikia watu, maana wote wametenda dhambi.
for that all have sinned. And so we see in Genesis 3:16,
Tunaangalia Mwanzo 3:16.
I want you to catch this as I unfold it to you,
Nataka uangalie ama ushike napoeleza, kwa
that because of Adam's sin,
sababu ya dhambi ya Adam
because he didn't do the right thing,
hakufanya kitu kinachofaa, mpaka sababu ya dhambi yake
because of his sin, what did God do? What did God do?
ile Mungu anafanya.
Genesis 3:16.
Mwanzo 3:16.
He says, unto the woman, he said, I will greatly multiply thy sorrow
Na kwa mwanamke akasema, nitaongeza huzuni yako na kwa kuzaa,
and thy conception, and sorrow thou shalt bring forth children,
na huzuni italeta,
and thy desire shall be to thy husband, and he shall rule over you.
na tamaa yako itakuwa kwa mume wako na atakutawala.
It didn't say if your husband was saved or unsaved. It didn't say if your husband was kind or not kind.
Hakusema kama mwanaume ni ameokoka ama hajaokoka, ama ako mwili ama si mwili.
Because Adam sinned,
Maana Adamu alitenda dhambi, Mungu akajibu.
God responded. Let's go forward.
Tuendelee mbele.
The second cause of sickness was caused by God.
Sababu nyingine ya magonjwa ilisababishwa na Mungu,
And we understand that, and we see that really in the first cause.
na tumeangalia hiyo katika.
So we can say that we are sick because of sin.
Kwa hivyo tunaweza sema tuko wagonjwa kwa sababu ya dhambi.
This is a limitation on leadership.
Hapo ndipo kiwango cha uongozi,
And this is why the people cannot be delivered and healed and set free effectively.
na ndio sababu watu hawezi kukombolewa, kufunguliwa vizuri,
Because we all have sinned and fall short of the glory of God.
maana sisi sote tumetenda dhambi.
All of our righteousness is as filthy rags.
Wote ambao ni wenye haki wametenda dhambi.
We only made righteous in Christ.
Tumefanyika haki ndani ya Kristo,
But it's the sin that angers God,
lakini dhambi inakasirisha Mungu,
which means you're falling under the judgment of the Lord.
kwa maana unaanguka katika hukumu ya Mungu.
The second cause of sickness is caused by God.
Na sababu nyingine ya ugonjwa ya pili ni kusababishwa na Mungu.
Because when you're disobedient to follow prophetic instruction,
Unapokosa kutii maelekezo ya kinabii,
you can put that under the second cause of sickness, which was caused by God.
itawekwa katika sababu ya pili ya ugonjwa ambao imesababishwa na Mungu.
Disobedience to prophetic instructions.
Kutotii maelekezo ya kinabii.
And just to give you one example, for the sake of time, it's Exodus 9, 1 through 2.
Na nataka niwape mfano kwa sababu ya muda. Kutoka 9 mstari wa kwanza na 2.
We see that between Egypt and Moshe.
Tunaona kati ya Misri na Musa,
Because of the disobedience of Pharaoh,
kwa sababu ya kutotii kwa Farao
he made the land sick.
akafanya nchi kuwa gonjwa.
Glory to God. Psalms 107 and 17.
Zaburi 107 mstari 17.
He said, fools because of their transgressions
Wameanguka sababu ya dhambi zao na kwa sababu ya makosa yao wameteswa.
and because of their iniquities, they are afflicted. Another one is slandering
Nyingine kukosa kutembea vizuri ama changamoto,
or challenging the authority of true leadership.
kuchangamoto uongozi wa haki
We're talking about why people are sick in the church.
wa kweli. Kushawishi uongozi wa haki.
Are we all together?
Tuko pamoja,
Because if you're an authentic leader and you are called,
kwa sababu wewe ni kiongozi wa kipekee na umeitwa.
it is important that you understand why your church is sick.
Ni vizuri kuelewa kwa nini kanisa ni mgonjwa.
We have been conformed
Tumeweza kubadilishwa
to the ways of this earthly realm,
katika mambo yake.
where we are sympathizing with the members of the church instead of spiritually diagnosing them
Tunaanza kuhurumia washirika wa kanisa na kuweza kuwatengeneza kiroho na neno la Mungu,
with the Word of God in order for them to seek true healing and deliverance.
na wanataka kuona ukweli wa uponyaji na ukombozi.
So the second reason is why there is sickness
Sababu nyingine ya ugonjwa,
is the slandering and challenging the authority of true leadership. We see that in the relationship of Miriam and Moshe.
kukosa kwa kushawishi uongozi, na tunaona katika uongozi wa Musa na Miriam,
Numbers 12, 1 through 6.
Hesabu 12 kwanza na 6.
We see that Moshe's sister received leprosy
Tunaona dada ya Musa anapokea ukoma,
because she declared prophetic equality
maana alitangaza usawa wa kinabii na kiongozi wake.
with her leader. I'm going to say that one more time.
Amen.
She received leprosy
Alipokea ukoma
because she declared prophetic equality
maana alitangaza unabii wa usawa na kiongozi wake,
with her leader. And her leader was so humble.
na kiongozi wake alikuwa mnyenyekevu.
If I have any scripture readers in here,
Kama niko na viongozi
that he did not open his mouth.
kwamba hakufungua kinywa chake,
He humbled himself.
alinyenyekea,
But the Lord stepped in and said, I heard the conversation.
lakini Mungu akasema, nimesikia mazungumzo, walete katika hema.
Bring them to the tent. And so therefore, after that, Miriam became sick.
Na baada ya hapo Mariamu akawa mgonjwa.
But what is the instructions here?
Na hapa kuna maelekezo
But the leader had to turn and intercede for her,
kwamba kiongozi ilikuwa abadilike amwombee,
not shun her or banish her.
Na ili asiweze kumwadhibu,
But he had to intercede for her.
lakini aliweza kumwombea.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
There was a man that was blind by birth.
Kuna mtu aliyekuwa kipofu kwa kuzaliwa.
And the disciples came to Jesus and said,
Wanafunzi wakaja kwa Yesu wakamwambia, nani alitenda dhambi?
who sinned? Him, his mother, his father, I'm emphasizing his cousins.
Yeye ama mama yake, baba yake? Akaweza kueleza binamu zake.
Surprisingly, Jesus says,
Cha kushangaza, Yesu akasema hakuna.
no one. Isn't that powerful? But he is sick so that God can get the glory.
Ni mgonjwa ili Bwana apate utukufu.
Which means as leaders, we have to discern
Kumaanisha kama viongozi tunahitaji kujua
through the ministry of fasting and praying,
kwa huduma ya kuomba na kufunga
what type of sickness is this?
kwamba huu ni ugonjwa wa aina gani.
Are you a believer in the Lord Jesus Christ?
Wewe ni mwamini katika Bwana?
Because if you don't believe in the Lord Jesus Christ, why would I lay hands on you?
Kama uamini katika Bwana, kwa nini nikuwekee mkono?
Glory to God.
Bwana, utukufu kwa Bwana.
It also says in Micah 6:13,
Pia anasema Mika 6:13,
it says, therefore also will take, I make thee sick and smiting thee and making thee desolate because of thy sins. I want you to understand, I'm about to bring this to a close in a minute, just stay with me.
nataka uelewe ambayo napokuja,
I want you to understand that the body of Christ is sick
nataka uelewe kwamba mwili wa Kristo ni mgonjwa,
because God is responding to the sin of the church.
maana Mungu anajibu dhambi ya kanisa.
The third cause of sickness
Sababu ya tatu ya ugonjwa
is the sin of unbelief.
ni dhambi ya kutoamini.
I'm about to unfold the revelation.
Nataka kufunua sasa.
Unbelief is a gateway.
Na kutoamini ni lango.
Anytime you do not believe.
Wakati wowote hauamini.
Some of you may be sitting here right now
Mtu anaweza kuwa hapa siku ya leo sasa hivi na aamini.
and may not believe. That is a gateway to an unclean spirit.
Hilo ni lango kwa roho chafu.
It is an open door
Ni mlango umefunguka kwa roho chafu.
to an unclean spirit. And anytime an unclean spirit comes in,
Wakati wowote roho chafu inaingia,
it will make you sick.
inakufanya uwe mgonjwa.
The Bible says in Romans 1:26
Biblia inasema katika Warumi
through 27,
mpaka 26,
he says that I've given them over to their desires.
nimewapeana kwa tamaa zao,
I turned them over to a reprobate mind. I turned them over to a reprobate mind
nimewapatia kwa mawazo mapotofu,
because they chose not to believe.
maana waliamua kutoamini.
Therefore, they practiced their abominations before me.
Kwa hivyo wakatenda upofu ama uovu mbele yangu.
So because of this unbelief,
Kwa sababu ya kutoamini.
we see in Romans 1:26 and 27
Tunaona Warumi kwanza 26 na 27.
that you can read on your own what he allows to take them over.
Utaweza kujisomea ambapo anaruhusu kuchukuliwa.
He said, I make them unclean.
Nitawafanya wachafu,
And this is an unclean spirit.
na ile roho chafu.
1 Timothy 4:1 through 2.
Timotheo wa kwanza
1 Timothy 4:1 through 2.
Timotheo wa kwanza mlango wa 4 na wa 2.
So he turned them over to their lustful heart.
Akaweza kuwabadilisha kwa tamaa zao.
Unclean spirits are gateways.
Roho chafu zikapata njia.
The first gateway is unbelief.
Na lango la kwanza ni kutoamini.
The second gateway is sexual perversion.
Na lango la pili ni tamaa ya uzinzi.
And the third is the assassination of the character of God.
Na tatu ni kuharibu tabia ya kimungu.
Psalms 105 and 15.
Zaburi 105:15
Saying, touch not my anointed and do my prophet no harm.
inasema, usiguze mteule wangu nabii wa Mungu.
So when we find people that comes in the church
Tunapopata watu wanaoingia katika nyumba,
and we see that there's an unclean spirit upon them,
tunaona roho chafu juu yao,
then we automatically know that there's a spirit of unbelief,
tunajua hii ni roho ya kutoamini,
there's a spirit of sexual perversion,
kuna roho ya uzinzi na kuharibu jina ya
and an assassination of the man or the woman of God.
Na Mungu.
We must understand this so that when we lay hands, if God calls you to lay hands, then we must be able to educate them on why they have this unclean spirit, so that they can openly repent before the Lord.
Tunahitaji kuelewa hii ili tunapoweka mikono, ile kinasababisha weke mkono, kwamba tuweze kujua kwa sababu gani wako na hii roho chafu, ili waweze kufunguka na kutubu mbele ya Mungu.
And then you lay hand and cast the spirit out.
Unapoomba ukatoe hiyo roho chafu.
My God. The fourth cause of sickness is caused by rebellion.
Sababu ya nne ya ugonjwa ni ile ya uasi.
And rebelliousness is like the sin of witchcraft.
Uasi ni kama dhambi ya uchawi.
Anytime there is a rebellious spirit,
Wakati wowote kuna roho ya uasi, hiyo ni lango na mlango ya roho chafu.
then this is a gateway and an open door to evil spirit. 1 Samuel 16:14.
Samueli wa kwanza 6:14.
The Bible says Saul was tormented in the mind. Saul was tormented in the mind.
Saulo akasumbuliwa kwa mawazo. Amen.
And he was tormented in his mind,
Na akateswa kwa mawazo
which represents the torment of leadership.
inayoashiria mateso ya uongozi.
The Holy Spirit is present here.
Roho Mtakatifu ako hapa, ananena hapa.
He is speaking right here. Because you're tormented in the mind,
Ukawa unateswa kwa mawazo,
wondering how it's going to be
unawaza itakuwaje,
and why the people are not giving and how can you uphold the land and the structure.
na watu hawatoi kwa nini, na utashika aje nchi na mjengo.
That is a torment of the mind.
Hiyo ni mateso ya mawazo.
You have to check yourself for rebellion.
Unahitaji kuangalia ndani yako uasi,
Don't think because of your title
si kwa sababu ya ama cheo chako kwamba umefunguliwa kutoka kwa uasi.
that you are free from rebellion. I do a rebellion check every day. I do a rebellion check every day.
Ninafanya kuangalia uasi kila siku.
God will tell you to get up and go do something.
Mungu anakuambia inuka ufanye kitu,
And instead of you doing it, you second guessing it.
na badala ya kufanya kitu unaacha.
God has already told you to get 4,000.
Mungu tayari amekupa 4,000,
But
amekwambia upatiane 4,000,
you say I only have 5,000.
lakini unasema niko tuna 5.
So you keep the whole thing.
Unaweka.
That's rebellion against the Holy Spirit.
Hiyo ni uasi ya Roho Mtakatifu.
That's disobedience.
Hiyo ni kutotii.
So I say one more time.
Kwamba nasema tena, kama kiongozi,
As a leader, I do a rebellion check every day.
kama naangalia uasi kila siku,
I pray that the Lord will help me every day.
Mungu anisaidie kila siku,
Because rebellion is as the spirit of witchcraft.
kwamba uasi ni kama roho ya uchawi.
The Bible says that there was a woman that was bowed over for 18 years.
Biblia inasema kuna mwanamke ambaye kwa miaka 18,
Glory to God. And in those 18 years,
na kwa miaka 18
I want you to understand what it means to be bowed over for 18 years.
nataka uweze kuelewa kufungwa kwa miaka 18.
18.
Miaka 18.
To be in a position of limitless.
Kuwa kwa nafasi ya kuwekewa viwango.
You're limited.
Yaani umewekewa kiwango.
You're stuck.
Umekwama.
I'm going to come back to this.
Nataka kurudi hapo.
There are two dimensions of sickness that are manifested in the church today.
Kuna hali mbili ya magonjwa ambayo inajidhihirisha kwa kanisa.
Number one is the disease.
Ya kwanza ni ugonjwa.
Heart disease,
Magonjwa ya moyo,
diabetes, lung disease, cancers, arthritis.
magonjwa ya sukari, haya ya damu, kansa na arthritis.
And then there are infirmities.
Na pia kuna mateso.
Infirmities come from moral and spiritual weakness
Na mateso inatokana na udhaifu wa kiroho
that are established
ambayo inaistawishwa
in childhood trauma.
katika utoto.
When a person continues to go through
Yale mambo ambayo unaendelea kupitia kwa kuweza kushangazwa,
chronic disappointments, emotional instability, rape, incest, rape, incest,
hali ya msisimuko na rape, na pia ile ushirika ya wanyama ni incest, na hata mambo mengine.
and other abuses. This type of infirmity is an evil spirit.
Hii mambo ya mateso ni roho chafu.
All of Spirits unclean and evil spirits are coming through the things that I just pointed out.
Hizi roho zote chafu na roho chafu zinakuja kwa vitu ambazo nimeweza kunena.
When you're speaking against leadership,
Unapoongea kwa viongozi,
come on somebody, when you declare prophetic equality, we must understand why the body of Christ is sick.
unapotangaza kutoshanishwa, kwamba utaelewa kwa nini mwili wa Kristo ni mgonjwa.
Now let's get back to the word.
Wacha turudi kwa neno,
And concerning the woman who was bowed over for 18 years.
kwa ule mwanamke aliyefungwa miaka 18, Luka 13:11,
Luke 13, 11 and 2. And Luke 13, 11 through 2.
Luka 13:11.
And the woman with the issue of blood for 12 years.
Na mwanamke alitoka damu miaka 12.
Matthew 9 and 20 through 22.
Mathayo 9:20 na 22.
And the paralytic man.
Na mle mtu aliyepooza, Marko 2:1 na 2.
Mark 2, 1 through 2. All of these spirits are because of the sin of rebellion.
Hizi roho zote ni kwa sababu ya dhambi ya uasi.
So the Bible says that the woman was bowed over for 18 years.
Biblia inasema huyo mwanamke akafungwa miaka 18.
I've been in ministry for over 25 years.
Nimekuwa kwa huduma zaidi ya miaka 25.
And I'm sure some leaders in here have been in ministry more than that,
Na najua wa viongozi hapo wamekuwa kwa huduma zaidi na hata chini yangu.
or even less than that, or even less than that. So the woman that is bowed over represents the church.
Yule mwanamke aliyefungwa anawasilisha kanisa.
She is sick with infirmities.
Alikuwa mgonjwa wa mateso.
Something is going on with her because she has a hump.
Kuna kitu kinaendelea,
She's bowed over.
maana amefungwa.
But we understand when we look at this methodology
Tunaangalia hii tunapoelewa
that the word is trying to teach us
kwamba neno linatufundisha
that this is the position of some of our churches.
hii ni nafasi ya kanisa zetu,
And they have been in this state for 18 years.
na imekuwa katika nafasi kwa miaka 18.
I know that it is a true reality that the bills need to be paid.
Najua ni ukweli
That the bills need to be paid.
kwamba kuna malipo inataka ifanywe.
I know that it is a reality that some things must come into play.
Najua ni ukweli kwamba vitu lazima ziwekwe kwa nafasi yake, lakini tunapoendelea
But if we continue to be bowed over as the body of Christ,
kuweza kukua katika mwili wa Kristo na kwa matendo na matendo,
then that's a demonstration, a manifestation that we do not have faith.
na hatuna imani.
The Bible says here that there was a lame man that was stuck right there.
Biblia inasema kuna mtu ambaye alisimamishwa pale.
You got to understand that there's a difference between the lame man and the paralytic man.
Unahitaji kuelewa mtu wa kawaida na yule ambaye alikuwa amepoza.
I want to compare those two.
Nataka kulinganisha wawili.
We are identifying them and personifying them as three churches.
Tunawatambua kama na kuweza kuwaweka kama kanisa tatu.
And I want you to find out, what church are you?
Nataka uweze wewe ni kanisa gani?
Are you the church where the woman has been bowed over for 18 years?
Wewe ni kanisa la mwanamke aliyefungwa miaka 12, 18.
Then the Lord has answered you.
Kumbuka Mungu amejibu.
He said, get faith.
Anasema kwa imani.
Are you the man that is lame?
Wewe ni yule mwanamume ambaye ni kiwete.
Is your church lame?
Kanisa lako ni kiwete.
Do you know what it means to be lame?
Kwamba kanisa limelemaa.
The church has little momentum.
Kwamba kanisa liko na hali ndogo chache sana.
The paralytic man cannot move at all.
Kwamba mtu yule amepoza hawezi tembea.
So we have a church that has little momentum,
Kuna kanisa ambalo liko na hali duni,
and we have a church that is not moving at all.
na kuna kanisa ambalo halitembei hata kidogo.
With the lame man, he continued to complain.
Na yule kiwete aliendelea kulalamika.
The church that continues to complain,
Kanisa linaendelea kulalamika.
the church that is continuously lame.
Kanisa ambalo ni kiwete,
Lame is a spirit.
wete ni roho,
It is not something that is happening to your churches
si kitu ambacho kinafanyika kwa kanisa ambacho ni cha kawaida.
that is natural. Sure, we need to pay the rent,
Ndio tunahitaji kulipa rent
the mortgage.
na hata nyumba, na ndio hakika tunahitaji kukula,
Sure, we need to eat. Sure, we need to repair.
ndio tunataka kutengeneza.
But a lame spirit in the church
Lakini roho ya uwete kwa kanisa inakuja kukusimamisha, iko kishetani
comes to stop you. It is demonic. And it multiplies itself.
na inaanza kuongezeka.
You have one lame person come in, and then another, and then another.
Kuna mtu mmoja kiwete ameingia, kuna ikiwa na mwingine na mwingine, na sasa kunakuwa na roho
And now there is a spirit of a bunch of lame people in the church.
ya kikundi cha watu viwete kwa kanisa.
Everybody got a problem that they cannot tie.
Kila mtu ana shida, hawawezi kutoa fungu la kumi, hawawezi.
Am I okay up here? Can I speak freely?
Naweza kuongea,
Everyone have an excuse as to why they cannot tithe or be the church on time,
kila mtu ako na sababu, ndio sababu hawezi toa fungu la kumi kwa kulipa kanisa kwa wakati,
because they are stricken with a lame spirit.
maana wanasumbuka na roho ya uwete.
That's a demonic power that calls for their buddies.
Hiyo ni nguvu za kishetani ambazo zinaenda na
That calls for their buddies.
ambayo inaenda na mwili.
And the Bible says that the king of the Jebusites
Biblia inasema na mfalme wa Yebusi alimwambia Daudi
told David when he came to conquer Jerusalem
alipokuja kushinda Yerusalemu,
before the Israelites got there,
kabla Waisraeli wafike pale, ndiye mfalme akasema
the king said, even the lame and the blind could ward you off.
hata viwete na vipofu watakushinda.
He was speaking something there because he was bragging about the fortification of his castle,
Alikuwa anaongea kitu pale, maana alikuwa na kiburi kuhusu vile alivyo na nyumba yake,
and that it would take a lot of momentum
na ikachukua hali kubwa
for you to pierce and come through this castle.
ili kuweza kuingia katika nyumba hii.
So when you have a lame spirit in the church,
Ukiwa na roho ya uwete ndani ya kanisa,
as the leader of the church,
kama kiongozi wa kanisa,
we don't have time to sympathize with demons.
utakuwa na wakati wa kuhurumia mapepo.
We got to understand what kind of unclean spirit is happening.
Tunahitaji kujua kwa nini roho chafu zinafanyika,
What was the sin of their rebellion?
kwa nini mbegu ya uasi
And if I be a woman of God,
iko katika
I'm not going to let a spirit of lame spirit
sitaruhusu roho ya uwete kuja kwa nyumba ya Mungu na kushinda.
come into the house of God and conquer it. Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
When we understand our military campaign,
Tunapoelewa kwamba kampeni yetu ya kijeshi, tutajua
then we will know that anytime there's an open door for any type of unclean spirit,
kwamba wakati mlango umefunguka, wakati kwa aina yote ya roho chafu,
or whether it is a good open door, there is still unclean spirits and evil spirits and holy spirits that are coming through the door.
kwamba kuna mlango umefunguka, kuna roho chafu, mapepo na Roho Mtakatifu inaweza kupitia kwa mlango.
A door is a gateway.
Mlango ni lango.
So we preach all day about an open door and an open heaven.
Kwa hivyo tunahubiri kwamba kufungua mlango na kufungua mbingu.
When somebody tells me there is an open heaven, I suit up real quick with the armor of God, because I know I got to fight.
Mungu akiniambia kuna mbingu imefunguka, kwamba na mheshimu Mungu, maana nahitaji kupigana.
While we are speaking in tongues and rejoicing,
Wakati tunaponena kwa ndimi na kufurahi,
going through the open door and open heaven,
Mungu fungua milango, fungua mbingu.
Satan is laughing at us because we have now put down our weapons.
Magonjwa inatuchekelea, maana tumeweka chini silaha.
We are like Deborah doing a military praise dance,
Na sisi sio Debra, tunafanya maombi ya masifa za kijeshi,
but differently, we didn't win no war.
lakini hakuna vita.
How are we doing the military praise dance?
Tunafanya sifa za kijeshi aje kwa kufungua mbingu,
Going through an open heaven, and we lay down our weapons.
na tumeweka chini silaha zetu.
Anytime a door opens, there is an enemy at the door.
Kila wakati mlango ukifunguka, kuna adui kwa mlango.
Esther chapter 6.
Esta mlango wa 6, Biblia inasema Mordekai
The Bible says that Mordecai saw the enemy at the door,
aliona adui kwa mlango, waweka walinzi wa mlango.
the keepers of the door. That's what they are called, keepers of the door.
Hapo ndipo wameitwa walinzi wa mlango.
In the spirit realm, there are keepers at the door.
Katika roho kuna walinzi kwa mlango.
Mordecai saw this, and he warned the king's chiefs that the keepers of the door seek to take his life
Mordekai akaona na kaonya kati wa wale viongozi wa mfalme, walinzi wa mlango wanataka kuchukua maisha yake,
because the king is getting ready to walk through the door.
maana mfalme atapita kwa mlango.
I come to tell you that if God is giving you an open door, you better pick up your weapon and get ready for the fight of your life.
Nataka niwaambie, Mungu anakupa mlango, uchukua silaha na kujiandaa kupigania maisha yako.
It is our military campaign, because the lame spirit is a keeper of the door.
Hiyo ndio vita vya kijeshi, maana roho ya uwete inaulinda mlango,
A paralytic spirit is a keeper of the door.
roho ya kupooza iko kwa mlango,
A
Wakitangaza damu ya Yesu.
And so the lame man
Yule kiwete
is marked by excuses.
Amejaa na sababu.
Oh my God, I got a